Government, through the Ministry of Labour and Social Protection, is working to ensure that the elderly persons in the society are issued with medical covers to cushion them from the burden of offsetting huge medical bills. Speaking in Laikipia during the celebrations of World Elder Persons Day, PS in the State Department of Social Protection and Senior Citizens Affairs, Joseph Motari, said the plans are underway for the elderly persons to receive their covers the soonest possible. These as some of the elderly persons cited lack of food and medical covers as some of the main challenges that they face in the society.
Kupatiwa hii nafasi kama.
Inue mikono yetu mbele ya PS kama tunakubaliana hivi.
We are working very, very closely with the CIC Group Insurance and also NHIF to make sure that we protect this, we give a cover to our older persons. And remember, we have just finished also in registering, in the new registration of the older persons, as well as the orphans and severe disabled.
Shida wasee na bitina, tukianza saa 1 hata saa 12 itakusha. Wacha niongee fupi ile sito sito tu. Wasee imekanyagiwa sana na mambo mingi ya masomo. Najua wengi wasee hajasoma na kuna maneno yanaendelea sana kwa ndani ya nchi yetu iliyopitwa na wakati. Sasa hata watoto wanatushukulia sisi mambo yetu ni imepita na wakati. Hatuna heshima hata watoto wetu.
Wazee, tukiwa wazee tunaumia kabisa, kwa sababu shida ya hospitali. Hata ukikuja hospitali hii kama hii ya Sikera unalipishwa pesa, ukienda ile ya serikali, ile ambaye ya serikali na nyuki unalipishwa pesa mingi, na pengine hata hiyo pesa wewe huna.
St. Teresa's